Yes, ebana, hii ilikuwa ni tarehe 26 siku ya Jumanne pale Mbeya City ambapo mgombea wa ubunge kupitia CCM Dr. Tulia Ackson alipokuwa akihitimisha kampeni zake jijini humo, ambapo pia Vanny Boy Rayvanny alikuwepo kukiwasha kudondosha burudani. Sasa ule wakati Vanny Boy alipokuwa akiperform, huyu jamaa mlemavu wa miguu anaitwa Ramadhani alikuwepo karibu kabisa na stage, near the stage. Na kwa bahati nzuri Vanny Boy akawa anamuona mshikaji akiwa chini karibu kabisa na stage. Then Vanny Boy alishuka kutoka kwenye stage na kumpa kitita cha mkwanja na akamwambia kwamba amcheck baadaye. Then kesho siku iliyofuata tarehe 27 kwenye mjengo wa Tulia Ackson, Ramadhani alitimba, I mean alikuja mpaka hapo nyumbani kwa mama Tulia Ackson na kumkuta Vanny Boy, ambapo Rayvanny Vanny Boy alimuongezea mkwanja Ramadhani, alimuongezea kitita kingine cha fedha, na kitu hiki hakuwahi kukiposti kokote katika peji zake za Twitter na Instagram. Leo katika peji yake ya Instagram kashare na sisi picha hii ambayo inamuonyesha akimsaidia mtu huyu mlemavu Ramadhan na kusema maneno haya: Huyu jamaa alikaa mbele kabisa wakati naimba na alikuwa na furaha ya ajabu nilipokuwa stejini. Ilinibidi nisimame kuimba na nilivyosimama nilishuka kwa heshima kubwa kabisa aliyonionyesha. Licha ya mapungufu yake, lakini alifika kuona show niliyopiga siku hiyo. Huu ndio upendo wa kweli. Vanny Boy alimalizia katika posti ya picha hiyo na caption hii. Yes, mwana JIT Jof Info TV, hicho ndicho ambacho leo tumeamua kushare na wewe ili sote tujifunze kwake Vanny Boy kwa hiki alichokifanya. Asante sana kwa kusikiliza hii. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Asante.